Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Harun Shaarawy TV inakuletea hutuba ya Ijumaa kutoka katika msikiti wa Shekhe wa mkoa wa Kigoma Hassan Idi Hassan Kiburwa, msikiti wa Al-Mujahidina fi Sabilillah Kigoma Ujiji. Hutuba hii inaletwa kwenu na Dr. Harun SHAARAWY Al- Azhary, ambayo itaangazia namna ya kumtengeneza mtu mwema na namna gani ya kuitengeneza familia bora ya Kiislamu kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad.
لولاه ما لنا رب سواه يا رب. كل من حاز رضاه حاز في العمر الأرب يا رب. ربنا الله الكريم دائم حي قديم يا رب. أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب، مودعا فيه الدليل أنه الله الجليل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم به وسلم. أما بعد، فيا إخوة في الإيمان ويا حراس العقيدة الإسلامية ويا حمة الإسلام في كل بقاع الأرض، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن في تقواه صلاح في الدنيا والآخرة، فإن من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه ومن شكره زاد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana ndani ya siku hii ya leo, lengo, dhumuni na shabaha si lingine bali ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kumtakasa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimuendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wale wote waliotamka kalimatu tauhid ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na wakakubali kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi tunakuomba ya Allah, kupitia baraka ya siku hii ya leo na kwa baraka ya saa hii ya leo, uwajaze kila la kheri na wasife ile hali ni Waislamu. Ama wale ambao bado hawajathibitisha kwa ndimi zao na nyoyo zao kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Allah uzikunjue nyoyo zao na uvikunjue vifua vyao, waweze kuthibitisha na kukiri kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu mmoja, na kwamba Bwana Mtume Muhammad Inatufundisha namna gani ya kutengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii ambayo inatokana na rasilimaliwatu wanaounda familia iliyokuwa bora, kwa mazingatio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututuma na wala hakutuleta katika dunia hii isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, ibada zote ambazo ametufaradhishia haziwezi kutekelezwa isipokuwa zitatekelezwa na rasilimaliwatu ambayo inayotokana na misingi maalum, inayotokana na mfumo maalum aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ule ambao aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biitibari kwamba katika malengo ya dini ya Kiislamu au katika malengo ya falsafa na jamii nyingine pamoja na dini nyingine, tunasema kwamba inna likulli mujtama'in laha ahdafun, kwamba kila jamii ina malengo yake. Walikulli falsafatin laha ahdafun, na kila falsafa na yenyewe ina malengo yake. Wakadhalika fi kulli dinin laha ahdafun, na katika kila dini na yenyewe ina malengo yake. Na ukizingatia ala anna ad-dinu alladhi nad'u ilaiha laylan wa nahara wa huwa ad-dinu al-islami alladhi irtadahu Allah subhanahu wa ta'ala an takuna nidhaman lihayati al-insani wal-muslim fil alam laha ahdafun. Na kadhalika dini ya Uislamu ambayo tunailingania usiku na mchana, tunawalingania Waislamu waishi kwa kufata nidhamu ya dini hiyo, waishi kwa kufata mfumo wa dini huo, waishi kwa kufata utaratibu wa dini hiyo. Laha ahdafun, na yenyewe ina malengo yake. Sasa miongoni mwa malengo ya dini ya Uislamu, binaun alfardun as-salih, ni kumtengeneza mtu aliyekuwa mwema. Na mtu mwema ili awe mwema sio tu kwa unasabu ambao alionao au kwa umashuhuri wa kabila analotoka au kutokana na ukubwa anayotoka au kwa nguvu za kiuchumi alizonazo, bali mtu mwema kwa mujibu wa nadharia ya Kiislamu, kwanza kabisa awe ni mtu ambaye anatabikisha kivitendo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe anatabikisha kivitendo utaratibu wa maisha aliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa utaratibu huu ndiyo atafikia malengo ambayo kwayo yamesababisha juu ya uwepo wake juu ya mgongo wa ardhi hii, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na watu kwa kazi nyingine yoyote ile, bali nimewaumba majini na watu ili waweze kuniabudu mimi. Lakini si hivyo, bali akatufanya sisi wanadamu kwa kupitia matendo haya ndiyo tuwe viongozi katika ardhi hii, kwa sababu tumekuwa ni bora kushinda viumbe wengine. Sasa namna gani tunaweza kumpata huyu kiumbe aliyekuwa bora ambaye anaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ataishi katika dunia hii kwa mujibu wa taratibu aliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hunaka ususin, ipo misingi maalum ambayo kwayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa kwanza huwa al-aqadiyya, huwa al-usus al-aqadiyya, ni msingi unaotokana na misingi bora ya kiimani, ambayo misingi hii itamfundisha mwanadamu Tangu akiwa mdogo, namna gani ya kuweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani ataweza kutekeleza ibada za kila siku, namna gani ataweza kushiriki katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha kwa kupitia nadharia ya mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakana al-amru al-awwal huwa an tashhada an la ilaha illa Allah, ni kushahidilia kwa moyo na kukiri kwa moyo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika utaona kwamba katika akademi juu ya mfumo wa malezi ya Kiislamu anafundishwa mtoto man rabbuka, ni nani Mola wako, wa man nabiyuka, na ni nani mtume wako. Hii ni misingi maridhawa iliyoandaliwa kwa mujibu wa nadharia za Kiislamu kuweza kumpandikiza mtoto imani iliyokuwa thabit, imani ambayo itakayomfanya sasa aweze kuishi ndani ya utaratibu aliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhan, mwisho wa siku atakapofikisha umri wa kubaligh, umri ambao ataanza kuandikiwa dhambi na thawabu, ataanza kuandikiwa dhambi kutokana na makosa atakayokuwa anayafanya, na ataandikiwa thawabu kutokana na vitendo atakavyokuwa anavifanya, ili aweze kuishi ndani ya utaratibu ambao atohesabiwa kwamba amefanya makosa, basi ni lazima awe amepandikizwa imani iliyokuwa bora ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani iliyokuwa bora ya kumjua yule ambaye amesababisha amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal amru thani, na jambo la pili, yakunu al-insanu afdal wa saliha, anakuwa mtu ni bora ambaye atakayeishi katika misingi bora aliyoasisi Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an yakhruja hadha al-insanu fi usratin fadila, ni kutoka huyu mwanadamu katika familia iliyokuwa bora. Fakaifa najid au kaifa nasna hadhihi al-usratu al-fadila, ni namna gani tunaweza kutengeneza familia hii iliyokuwa bora? Familia bora kwa mujibu wa nadharia ya Kiislamu inatengenezwa kwanza kwa kupatikana mahusiano ya kisheria baina ya baba na mama, mahusiano ambayo ameyaasisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahusiano ambayo lengo lake ni kwa ajili ya kuja kutengeneza au kuzalisha rasilimali watu iliyokuwa bora, rasilimali watu ambao watakaokuja kutengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii ambayo itakayokuja kutengeneza taifa la watu bora ambao wanamjua Mwenyezi Mungu, taifa la watu bora ambao watakuwa na imani, taifa la watu bora ambao watatengeneza mshikamano, taifa la watu bora ambao watakuwa hawauani wenyewe kwa wenyewe kwa kisa cha madaraka au kubaguana wenyewe kwa wenyewe kwa kupitia makabila au rangi walizonazo, taifa ambalo litakuwa na uchungu wa yale madhara ambayo yanawakuta wengine na wao wakajitoa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanayaondoa matatizo hayo ambayo yanawakabili wenzao ndani ya jamii ambayo wanayoishi. Lidhalika utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu huu wa mahusiano ambao uhusiano huo ulianza tangu enzi za mitume kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika misingi ya kisheria, yale makasidu shariatul islamia, makusudio ya sheria za Kiislamu ambazo ziko tano, liko kusudio moja ambalo linaitwa hifdhun nasli, ni kwa ajili ya kuhifadhi kizazi, kwa ajili ya kumuhifadhi mwanadamu.
Fakaifa nastatiu an nahfadha hadha al-insan, ni namna gani tunaweza kumuhifadhi mwanadamu huyu ili aendelee kuwa ni amebakia mwema katika mfumo wa maisha yake, aendelee kubakia kuwa ni mwema ndani ya utaratibu wa maisha aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu na ndani ya utaratibu wa maisha aliyopangiwa na kuwekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad akasema, man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatrin akhar, kwamba yeyote atakayefunga ndoa awe ni mwanamke au mwanamume, basi atakuwa amekata nusu nzima ya dini, atakuwa amehifadhi nusu nzima ya dini. Falyattaqillaha fi shatrin akhar, basi mtu huyu aliyefunga ndoa awe ni mwanamke au mwanamume, falyattaqillaha fi shatrin akhar, basi amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu iliyobaki. Asualu lmantiki walfalsafi, swali la kimantiki na kifalsafa. Unaweza ukajiuliza, limadha akhadhat nikahu nisfu dini, kwa nini ndoa imechukua nusu nzima ya dini? Walamaliyati lukhra walibadati lukhra taakhudhu nisfu thani, na ibada nyingine na matendo mengine yanachukua nusu iliyobaki. Aljawab ala anna ibadati sala tahtaju ila rasi mali albashariya, kwamba ibada ya sala inahitaji rasilimali watu. Wakadhalika ibadati zaka tahtaju ila rasi mali albashariya, na ibada ya zaka inahitaji rasilimali watu. Wa ibadati lhajj tahtaju ila rasi mali albashariya, na ibada ya hija pia nayo inahitaji rasilimali watu. Wakadhalika ibadati saum, na ibada ya funga tahtaju ila rasi mali albashariya, inahitaji rasilimali watu. Wakadhalika ibadati al-ukhra almuamalati waliktisadiyati watarbawi, maswala ya muamala ambayo ni maswala ya kiuchumi, maswala ya kielimu, maswala ya afya, kulluha tahtaju ila rasi mali albashariya, yote haya yanahitaji rasilimali watu ili yaweze kushamiri na yaweze kuendelea. Walakin hawa rasilimali watu tunaipata wapi? Ni lazima turejee katika misingi hii ambao ndiyo msingi wa asasi wa ndoa aliyoasisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia, shabaha, malengo na madhumuni ni kwa ajili ya kumhifadhi huyu mwanadamu awe ni bora zaidi wa kuja kutekeleza haya mambo mengine yaliyobaki. Wakadhalika naqul ala anna aziwaj mithluha kamathali almasna, kwamba ndoa mfano wake ni kama vile mfano wa kiwanda ambacho kazi yake ni kuzalisha bidhaa itakayokuja kutumiwa na watu. Ikiwa kama kiwanda hicho kitazalisha rasilimali ya bidhaa iliyokuwa mbaya, maana yake watu watakuja kutumia bidhaa iliyokuwa mbaya, na watu watakapotumia bidhaa iliyokuwa mbaya, maana yake ni kwamba afya zao zitakuwa katika hatari na hatimaye sifa ya kiwanda hicho itaporomoka. Na ndivyo ilivyo kwamba kiwanda hichi ikiwa kitakuwa kinazalisha rasilimali watu iliyokuwa nzuri, maana yake watu watatumia bidhaa iliyokuwa nzuri. Bidhaa hii ikiwa nzuri, ina maana watu watatumia, watakuwa na afya bora. Watakaotumia watakuwa na afya bora. Wakiwa na afya bora, ina maana thamani ya bidhaa hii na kiwanda hichi itainuka. Sasa mfano huo ndio mfano wa nini? Ndio mfano wa ndoa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiasisi kama mfumo rasmi wa kuweza kuhifadhi jinsia ya mwanadamu ili isiweze kupotea, na akaiwekea ngao kwamba namna gani ya kuweza kuiendea, Namna gani tunatakiwa tuchukue utaratibu huo, ikiwa kama ndiyo msingi pekee ambao utakaohifadhi jinsia ya mwanadamu iweze kubakia salama katika maisha yake yote tangu anazaliwa mpaka atakapokwenda kaburini, kwa kuhifadhi nasabu yake, lakini pia kwa kuhifadhi heshima yake na kuhifadhi utu wa mwanadamu ndani ya ardhi hii. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man tazawaja faqad hafidha shatra dini falyattaqillaha fi shatrin akhar, yeyote atakayefunga ndoa atakuwa amehifadhi nusu nzima ya dini. Falyattaqillaha fi shatrin akhar, basi amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu iliyobaki. Maana yake ni kwamba ndoa ndiyo msingi pekee unaokuja kuunda rasilimali watu bora ambao watakaokuja kuunda familia iliyokuwa bora. Familia inapoundwa na watu waliokuwa bora ambao wamesimamiwa kwa mujibu wa taratibu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, ambao wamelelewa malezi yaliyokuwa bora ambayo amefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuja kutengeneza jamii ya watu waliokuwa bora, jamii ya watu wenye upendo, jamii ya watu wenye huruma, jamii ya watu wenye mshikamano, jamii ya watu watakaokuwa na uchungu na uzalendo na maeneo yao, jamii ya watu watakaokuwa mbali na ufisadi. Na nyinyi nyote ni mashahidi kwamba leo almujtamau lislami, jamii yetu hii ya Kiislamu ndiyo ambayo inayoonekana imeshika hatamu katika kila jambo la kifedhuli, imeshika hatamu katika kila jambo la ufisadi, imeshika hatamu katika kila jambo ambalo linalohusisha mmong'onyoko wa maadili. Lakini ukija ukatazama namna gani tunaishi katika familia zetu, namna gani tunaishi katika majumba yetu, namna gani tunavyolea rasilimali watu, utagundua kwamba kuna matatizo makubwa mno. Tunaishi kwa mujibu wa akili zetu ambazo ni pungufu katika mfumo wa maisha yetu, isipokuwa salama iliyokuwa nzuri baina yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaishi kwa mujibu wa taratibu alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunapozungumzia miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yanaendelea kuutafuna huu umma, hatutotoka mbali na tatizo la mushkilatu zina, tatizo la zina fi intishari almujtama, ambalo limeenea katika jamii yetu. Wa asbahat amru adin jidda, na imekuwa kama vile ni jambo la kawaida sana. Kila binti anayekuwa anaona kwamba ili aonekane yeye anakwenda na wakati, basi lazima awe na boyfriend. Hal kadhalika kijana anayekuwa ili aonekane anakwenda na wakati, basi ni lazima awe na girlfriend. Lakini mwisho wa siku tumekuwa tuna rasilimali watu wengi, ya vijana wengi, mabinti wengi ambao tayari wamekuwa wamejiingiza katika matatizo makubwa na hawawezi kuondoka katika matatizo hayo isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwabadilisha watu, hawezi kuwabadilisha watu mpaka wao wenyewe waamue kujibadilisha kwa kutambua. Kwanza kabisa wajitambue ni wapi wamekosea, nini walichokifanya, halafu wajiulize wao kama wao hapo walipo wanafanyaje, na baadaye waweze kutengeneza dira ambayo itakuwa na mashiko liinqadhi hadhihi almujtamau alislami, kwa ajili ya kuokoa jamii yetu hii ya Kiislamu ambayo tumeirithi toka huko. Tumewakuta baba zetu, tumewakuta wazazi wetu na wale ambao waliondoka na mashehe zetu wakiishi katika utaratibu wa Uislamu.
Ambao leo hii sisi tumetoka katika misingi hiyo na tunaishi tunavyotaka sisi, na kadri ambavyo tunavyokimbia misingi hiyo ndivyo ambavyo tunavyozidi kujichimbia shimo, hata kama tutajinasibu kwamba sisi ni Waislamu, lakini Uislamu wetu unatafsiriwa na vitendo na sio maneno ambayo tunayoyaongea kila siku. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini mnasema na kuyaongea na kumaliza muda mwingi kuongea yale ambayo yanakwenda kinyume na matendo yenu? Mtambue kwamba jambo hilo ni jambo kubwa kabisa ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa